Mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, nilipofika katika kanisa ya New Life katika upande wa Chokaa, bila shaka basi kuna walimu na vile vile watu wenye ambao wametoka katika shule ya JUROMO Institute iliyoko katika eneo la Chokaa. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ukiwa katika shule hiyo basi kuna utangazaji, kuna plumbing, kuna kila kitu katika shule hiyo. Bila shaka basi ningependa nikaweze kuwakaribisha wale wenye ambao wameweza kutumwa siku ya leo katika kanisa hili wakaweze kutuambia yale ambayo wako nayo siku ya leo. Jinsi ambavyo basi mnavyojua, ningependa kuwakaribisha wanapoingia moja kwa moja. Karibuni sana. Vile unavyowaona basi ni watu wenye ambao wameweza kufika katika kanisa hii, na huenda basi kuna zaidi ya wanafunzi katika kanisa hii zaidi ya 20 wenye ambao huenda mtapata masomo na Mungu atawasaidia zaidi. Karibu sana.
I don't know how to start. I'm very grateful, my dear brother Enoch. Mimi kwa majina naitwa Thaddeus Makori Monubi. I come from Kisiland. I went to receive education for a white collar job. White collar jobs, watu wa Nyanza mnaelewa. Ukichukua mtoto shule na kuambie like mimi mtoto wangu anasomea mambo ya upishi ama mambo ya kwa mfano kutengeneza nyumba, watu wengi hucheka sana, si ndio? Wanadharau, wanaona hizo ni kazi chafu. So what guys want to learn ni mambo ya maybe law, teaching, being medicine. Those are the things people want to hear. Sasa mimi nikaenda Maseno School, na sisi watu wa Maseno School tuna brag, tunasema kama hujapitia Maseno School wewe hujasoma. So nikasoma that prestigious school, nikaruka fence pia, nikasoma Maseno University, nikamaliza 2011. From Maseno University I went to do my masters in geohydrology in the University of Twente in Netherlands. Nikatoka tena hapo nikasikia bado sijatosheka, nikaingia University of Nairobi, I also did masters in business administration. Sasa kwa hayo masomo yote nikiangalia zile fedha ambazo nimetumia kusoma na saa zingine wenzangu ambao pia wametumia the same way, naona na wale ambao wamefanya these courses zenye watu wanadharau, they're getting a lot of money. So when I stand here, I'm a true testament of what has gone wrong in Kenya. Penye watu wanasomea kazi ambazo ni chache na hazipo saa zingine. So our college, so let me talk about my college. Not my college, but our college. So our college ilianzishwa a few months ago, that's like 3 months ago. But ilianzishwa the branch, but our mother college was started around 14 years ago, the Ezesha Plus, under Ezesha Plus organization. So wale zetu wanatoka Kayole, pale stage 18 karibu na Naivas, kuna Ezesha Plus organization Kenya that has a secondary school. It has a college where we offer technical courses. So mwenye shule hii alikuwa ni mtoto wa maskini, akawa hawezi kuafford masomo. So somebody picked him up, akaenda akafanya 1 or 2 mpaka akafanya degree ya kwanza tena mpaka ya pili. So in that respect then akaona ni vizuri Mungu pia wewe akimjalia ashike watu mkono. So ndiye akaanzisha hizo colleges, like now this is the fourth branch yenye iko hapa Chokaa, Hurlingham, opposite Hurlingham Police Post. This one is a student taking mass communication, na mnaona vile anaendelea vizuri. Even before we came here alikuwa anasomea the other side. Na hawa pia ni wanafunzi ambao wamejiunga na sisi.
This one comes from Ukambani. Maybe you can say your name.
Agnes Maina
Yes, from where?
from Mbiuni.
From Mwingi.
Justin Ombagi from Kisii.
These ones are now boarders, and I saw it's good they come with me to this church. So, what courses do we offer? Hairdressing, beauty therapy. Hairdressing ni mambo ya kutengeneza nywele, ususi. Beauty therapy, mambo ya urembo. Catering, mambo ya upishi. Pastry and baking, kutengeneza keki. Automotive mechanics, mambo ya kutengeneza magari. Electrical installation, hiyo kutengeneza stima. Computer studies, those are the computer packages. And ICT, that is information communication technology. Plumbing, hiyo mambo ya kuweka plumbing, I know wale watu wa kuweka vitu vya choo, pipes za maji, vitu kama hivyo. That is plumbing. ECDE, that is early childhood education development. Wale walimu wanafundisha katika shule chekechea, kindergarten. Fashion and design, kutengeneza nguo. Motorcycle mechanics, kutengeneza pikipiki. Leadership and administration, ile kuwa ukitaka kuwa kiongozi mweledi, unasomea leadership and administration. Languages tuko na French, Spanish, English, Kiswahili, Chinese and many other languages yenye ungeweza kusoma. The foreign languages not so much common. Local languages tuko na Kiswahili tu. Then CPA and ATD. CPA is Certified Public Accountants, and ATD is also a course that you do before you go CPA, kama grade yako ilikuwa sana. Then business courses, all business courses, business management, business administration, all those courses under business. Then we have barista. And we have several other courses like the mass communication. We have people doing music, DJ. If somebody wants to be a DJ, you have that. And several other courses, short courses like massage. So the courses I've just mentioned here are sponsored courses. Sponsored courses that we have a program that is referred to as Tusome na Thao kwa wiki. Wewe ukiwa na 1,000 unalipa on Monday morning, unasoma hiyo wiki inaisha. The following Monday unalipa 1,000, unasoma for that particular week, hivyo mpaka mwezi inaisha. So if you have all that money, you pay once per month 4,000. If you get for a period of 6 months, you graduate. And you graduate in all of this, na unakuwa mtu wa kutegemewa. I want to take for example something like motorcycle mechanics. Mtu amechukua motorcycle mechanics, umesoma, after 6 months unajua kutengeneza pikipiki, uende pale kwa barabara in those road reserves where it is nobody's land, uende pale utafute tent, uweke ka tent asubuhi, jioni pia unatoa, uambie watu unatengeneza pikipiki. Siku za kwanza utatengeneza pikipiki moja, mbili, that way. It will reach a point where you are making at least 2,000 a day. 2,000 a day, if you multiply that by 30 days, that is 60,000. So umeshinda mwalimu, umeshinda daktari wa kuanzia, umeshinda watu wengi ambao unaona tunavaa tai tukienda kazi. Na hii kazi yako haulipi rent, haulipi mambo ya tax. So wewe ni kama spare part unanunua pale unatengeneza. I have friends that if I can refer to you, if you go to Komarock Estate where they call the Rock Stage, behind Rock Stage there is a Kamba guy that has been a friend of mine for quite a long time. This guy is making motorcycles, na mimi ndio nilimsaidia nikamwambia, brother, wewe hukusoma sana, ingia chukua a skill yenye kila mtu anakutafuta. Motorbike saa hizi zimeanza kununuliwa kwa wingi. So the guy took it up, akafanya hiyo course, and the guy is making around 4,000, 5,000 a day.
Na ni mchafu kabisa. So wakati tumekosa pesa tunamwendea, unamwambia bana, nataka unitafutie hapa 30,000. Atakwambia kuja jioni na atakupea hiyo pesa. Sasa huyo mtu amesaidika ama hajasaidika? Sasa how different is our school from the other colleges? Our college is registered by the relevant ministries, that is the TVETs, the Technical Vocational Educational Training, na NITA, National Industrial Training Authority. So it is registered. Unlike other colleges, mimi mwenyewe vile naongea, nimefundisha hizi colleges hapa Ruai, along this one, Buruburu and what what. Most of the colleges in this side, they are not registered. Ndio unapata zina exist for a short time, then zinapotea. So yetu iko registered. Tumeleta pale the county education officer. They come, every of these people, the guys wa NITA wamekuja pale wanatuangalia, and they are giving us a center by next week ya kufanyia mtihani. So mtihani wetu tutakuwa tunaifanya pale shuleni. And these exams that you are doing, how different are we also from the other institutions? Zile institutions zingine wanachukua pesa zako, but at the end of the day the exam yenye unaenda kufanya ni exam yao, internal exam. Now what you are looking for, even when you are looking for people to tutor ama wale wa kuwafundisha, tunaangalia watu wamefanya na mashirika kama the examination bodies like NITA, like ICM, like KASNEB, hizo ndio tunaangalia internationally recognized bodies and nationally recognized bodies. So hiyo ndio advantage uko nayo. Advantage nyingine uko nayo, shule nyingi mwanafunzi akimaliza anatoka anakwenda na anaenda kung'ang'ana peke yake. For us, when you are finished, kuna kitu inaitwa attachment. Ile unaenda unafanya unapata skills ya ulipi where you are going to work to get that experience. Vitu umekuwa ukisoma, you do it practically kwa field. So for us, sisi ndio tunakutafutia, hatuachi mwanafunzi angaike kutafuta. And when we look this for you, ni pahali unaenda kupata job ukiwa uko na that discipline. Then still on this discipline, ukiwa uko discipline, kazi haijapatikana pale, sisi tunakutafutia kazi within the country or outside the country. We have taken a lot of people to Qatar, Dubai, hapa Tanzania chini watu wa hoteli, au watu wamefanya catering, Rwanda. Like I'm happy there is a friend of ours who is now in charge of a 5-star hotel mwenye amefanya kwetu. Akaenda kidogo tena utalii kidogo tena akarudi. Now as we speak is in charge of a 5-star hotel in Rwanda. So we take people to wherever job imepatikana. Hiyo ndio tofauti kubwa kati yetu na zile yale mashule mengine. So you pay 4,000 shillings na unapata masomo. Ni wapi hiyo masomo inapatikana ndugu, where you can learn with 4,000 shillings only per month? If you go to most of the colleges in town, unaenda pale unaambiwa hapa per term 35,000, 40,000. So at the end of the course unapata umetumia 200,000, 100 and something thousand. So for us, you see ours is very cheap and we are saving you fare ya kufika pale town. Alafu kuna wanafunzi ama wale watu wanapenda town tu, yani wanapenda eti mimi nionekane ninafanya kazi town ama nasoma town. Hiyo inasumbua most of the youth. Hata hakuna kitu college iko town imetushinda pale, lakini mtu anataka eti aonekane, uko wapi rafiki yangu, mimi nasomea town. Even if the college is a fake college na haina even infrastructure and facilities, mtoto anataka asomee pale. So that is why if you come to our college, it is well equipped, imetengenezwa vizuri. Mwanafunzi akiingia pale, hata wewe mzazi ukiingia pale, the atmosphere ya kusoma, shule safi, equipment safi za kisasa. So unangoja nini? Come and join. Wale watu ambao wanasema mimi ni mzee siwezi kusoma, Kuna wazee wanasoma pale mpaka 64 years anasoma pale, anafanya business administration. Wale mapastors wanasoma pale mambo ya theology and leadership and administration. Kuna watu wanafanya music, tuko na music na tuko na equipment ambazo mtu anafanya music vizuri. Wale watu waliachia shule ama hawakuenda shule kabisa, what you only need is an ID, ID card peke yake. Si kwa wakati umekaribia kwenda kufanya mtihani. That is when you need that ID. For now you just come the way you are, you register. Ukisha register unaanza kusoma. Unapata masomo yako. Ukienda kufanya mtihani is when you come with your ID. So don't say mimi si kuenda shule sina qualification yoyote. Qualification ni ID. Wanafunzi wa shule wanasoma music, mambo ya computer, even those in high school and even in primary school that are interested in DJ wanafanya pale. Si lazima ukuwe na ID, you use your parents' ID. Sawa sawa. So God bless you. You are most welcome. So I have some flyers for you after tumeshiriki na nyinyi kwa kanisa hapa, then maybe tutawapea hapo nje uende nayo nyumbani. You can always call on us. Otherwise mimi nashukuru ndugu Enoch. Karibu sana. Watu wasome. God hapendi watu hawana knowledge. God hapendi watu hawana knowledge. Get that knowledge. Kuna mtu anaitwa Ben Carson, sorry to mention, but he's a man of God. Ben Carson has been one of the people in the US government, the past US government. Huyu mtu is the first person to separate Siamese twins. Na ndiye alikuwa regarded as mjinga kabisa kwa hiyo shule. But as we speak, is the first person to separate watoto wameshikana vichwa. Wanashare almost everything. And it took around 24 hours kufanya hiyo operation. Na ndiye alikuwa regarded yeye ndio mjinga. Ashakuwa also the Secretary of State of the US. That is one of the greatest nations in the world. Hiyo ni mchezo. So usijidharau useme mimi hakuna kitu naweza fanya. Hata kama ulikuwa umedrop, wewe sasa ndio tunahitaji. So come and join us. Mimi nimeshukuru sana senior pastor and the congregants here, and always trust in God. Where you are worshiping, ukiona mimi nimekuja hapo, I'm an SDA, but I've been to Catholic. I've seen how they worship. I've come to your church, nimeona vile mnaomba vizuri na vile mna worship the true God. Si mara yangu ya kwanza nitakuja hapa na iwe ndio ya mwisho. Nitakuwa kuja, wanafunzi watakuwa nakuja wanashiriki na nyinyi because they are under boarding, na kuna wengine watakuwa wanakuja wanashiriki na sisi. And then I'll also bring my director here one time. If we have any project pia mtuhusishe, si ndio? But nitaongea na yeye kwanza, then they speak to the senior pastor kwanza. So asante sana.
Mpigie makofi wanapoenda kukaa, si watakuwa wa msaada kwetu. Haya basi, wapo ungetaka kuendelea na masomo ama uliachia pale mahali uliachia, Mungu akusaidie. 1,000 kila wiki ni pesa yenye kila mtu anaweza afford. Mungu awabariki zaidi.